Wakati tukio hilo linatokea tarehe 21 ya mwezi huu katika shule ya sekondari Kirumba, ambapo kulikuwa na mahafali ya kidato cha nne, inadaiwa kuwa Ibrahim Shakiru ambaye alikuwa akiishi karibu na shule hiyo aliongozana na kijana mwenzake aitwaye Mustafa Adam ambaye alishuhudia Ibrahimu akiulizwa na walinzi kwa nini amebeba panga na kwenda nalo kwenye mahafali.
Kama pale hivyo kwani alivyokuwa anaingia pale kubishana nao wala nini, wenyewe ulimuona na panga. Ndio kuja mgambo mmoja kuja kung'ang'ania ile panga, na yule mwalimu akawa analia. Sema ile panga la kazini mkinichukulia inakosa kifaa cha kufanyia kazi. Ndio akaanza kusema hii kazi wewe unafanya matukio ndio mnakaba wanafunzi. Akasema hamna, yani sio mimi sifanyi matukio. Ili panga hata hivi kama vipi nilishushe chini. Ndio akaanza kumpiga. Unakuwa unadharau. Akaanza kumpiga, akachukua kipini akamgonga cha kichwa. Ndio mwalimu akaanza kulia. Akampiga na hapa akajishika hapa. Hadi mwenyewe nikaona huruma hadi chozi likatoka.
Nyamisi Masinye ni bibi wa Ibrahimu anayedaiwa kuuawa, amesema hadi sasa hawajazika mwili huo akisubiri sheria ichukue mkondo wake kwa waliompiga na kumsababishia kifo mjukuu wake huyo.
Ninaomba wanisaidie huduma wawashughulikia watu walio muua mjukuu wangu. Hata nilikuwa naenda mle polisi, polisi wanasema wamemwonea. Hata yule mkubwa wa kituo aliwaambia kwamba kama ni hivyo si wangempiga hata miguu kuliko kumuua. Mule polisi ndani, mule polisi ya wapelelezi wakina mama wengi sana, wale maaskari walisema si wangempiga hata miguu kuliko kumpiga kichwani, wanaua.
Hali ya mtaa wangu kweli, mara nyingi kunakuwa na vijana watukutu, watundu, kuna udokozi dokozi, hata vurugu vurugu zilikuwa zipo. Kwa taarifa ninayoipata ni kwamba huyo kijana ambaye sasa amepata tatizo hili alikwenda kwenye sherehe ya kuhitimu kidato cha nne akiwa anapanga kwenye sherehe, na maelezo ni kwamba ushahidi upo, panga hilo mpaka sasa hivi lipo, na sasa katika kumdhibiti ndipo hizo vurugu zilipotokea.
EATV ikafika hadi shule ya sekondari Kirumba ili kutaka kufahamu ukweli kuhusu kijana Ibrahimu anayedaiwa kupigwa akiwa shuleni hapo. Ndipo ikakutana na mkuu wa shule hiyo Judith Mafwimbo, akasema kumekuwa na matukio ya unyang'anyi katika shule hiyo ambayo yamekuwa yakifanywa na vijana wanaoishi kuzunguka eneo hilo.
Na tukumbuke tu kwamba eneo letu limezungukwa na makazi ya watu. Kwa hiyo vijana wetu wengi wanaishi jirani na makazi ya shule. Kwa hiyo wamekuwa wakitamani kuja kusoma siku za Jumamosi na walimu wamekuwa wakijitolea, lakini mara kwa mara wamekuwa wakivamiwa, wakinyang'anywa madaftari, wakinyang'anywa viatu, kikionekana kiatu ni kizuri, akinyang'anywa hadi nguo za shule, suruali nini, wananyang'anywa.
Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Mairi Makori amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kijana huyo alienda katika mahafali ya shule hiyo kwa ajili ya kufanya uhalifu akiwa na panga.
Huyo kijana huyu mtajwa kwa majina anaitwa Shakiru Ibrahim Shakiru, alikuja na wenzake wanne, jumla walikuwa watano. Wakaenda pale shuleni kwa nia kuingia kwenye ile sherehe. Hawakuwa na kadi ya mwaliko. Mlinzi aliyekuwepo pale akawakatalia. Eneo hiyo Shakiru alikuwa amevaa koti jeusi. Baada ya kukataliwa na mlinzi, Shakiru akatoa panga akamkata mkono wa kulia kwenye bega yule mlinzi. Walimu wakaja kumsaidia mlinzi. Shakiru akamkata tena kwenye vidole mwalimu mwingine. Ndiko pale wananchi waliona lile tukio, wakaja wananchi waliojichukulia sheria mkononi wakaanza kumshambulia yule kijana Shakiru.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.